Mtazamaji wa TimesMajira TV, mkurugenzi wa tafiti za viwanda TIRDO Humphrey Ndosi ametoa wito kwa wakulima nchini kuzitumia taasisi za serikali nchini kupata elimu ya namna ya kuepuka madhara ya sumu kuvu, na kwa kufanya hivyo itasaidia kuepuka vifo vinavyosababishwa na sumu hiyo hatari kwa binadamu.
Sumu kuvu ni sumu. Ukitaka kuangalia hilo neno limesema sumu then kuvu. Kuvu ni fungus kwa Kiingereza, lakini unavyosema sumu ina maana ni sumu inayosababishwa na fungus. Lakini wako fungus ambao wengine ni wana faida katika binadamu na wengine hawana faida katika binadamu. Kwa mfano hawa ambao wanatengeneza hii sumu ambayo tunaita sumu kuvu hawana faida kwa binadamu, kwa sababu sumu kuvu ina madhara mbalimbali katika mwili wa binadamu kama nitakavyokuja kuelezea baadaye. Lakini tuanze kujikita kwanza kuangalia ni jinsi gani ambavyo hii sumu inaweza ikatengenezwa katika mazao yako na ikafikia mpaka kwenye sampuli zako na kumfikia mteja. Tujikite kidogo kwenye mazao ya nafaka ambapo wananchi wengi sisi wa Tanzania ndio tunaoyazalisha na wengi unakuta ndio tunayatumia. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba tunatumia mahindi kama unga, tunatumia karanga wengine kwa ajili ya vyakula vya watoto, tunatumia karanga wengine kwa ajili ya kukaangwa, na mtaani ukipita huku unakuta watu wanakula karanga za kukaanga. Sasa haya mazao yanashambuliwa sana na kuvu ambaye anasababisha hii sumu kuvu, lakini uzuiaji wake ni mrahisi kuliko kitu cha aina yoyote. Lakini akishashambuliwa na hii sumu kuvu, kuzuia au kuweza kuiondoa ile sumu kuvu ni kazi sana. Lakini kuzuia yale mazao yasipate huyo kuvu ambaye huyo fungus anayesababisha hiyo sumu ni kitu kirahisi kuliko kitu cha aina yoyote hapa duniani. Ni uelewa tu. Basi kwa mantiki na kwa maelezo hayo nitakayowaeleza ndugu wananchi na ndugu watazamaji, cha muhimu katika kuhakikisha kwamba mazao yako hayawezi kupata hii sumu kuvu, cha muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba umekausha katika utaalamu unaotakiwa au katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo faida kubwa au njia kubwa ya kuweza kuzuia sumu kuvu isiweze kuota kwenye mazao yako ni kukausha vizuri tu, hakuna kitu kingine. Na ukaushaji wake vizuri ni wa namna gani? Ni kuhakikisha kwamba mahindi yako au karanga zako zimekauka katika kiwango cha unyevunyevu kinachotakiwa. Wengi sana kwa mfano kule kwenye korosho wanaita unyaufu, lakini tukiamua kutumia terms ya Kiingereza tunaita moisture content. Kwa hiyo ukiweza kukausha mahindi yako, ukaweza kukausha nafaka zingine ambazo zinashambuliwa na sumu kuvu kama ngano vile, ukafikia kiwango cha 13% ya moisture content inayopatikana katika hizo nafaka, sumu au wale wazalishaji wa hiyo sumu ambao ni fungus hawataweza kuota, kwa sababu itatakiwa yule fungus aote kwenye hayo mazao yako, hizo produce zako, mahindi yako, nafaka zako, ili akipata tena mazingira mazuri ndio azalishe hiyo sumu kuvu. Na kwa hiyo kitu cha kwanza ni kukausha katika viwango vinavyotakiwa. 13% ya moisture content ndio inayotakiwa ili mazao yako yawe stable, yasiweze kushambuliwa na sumu kuvu. Uzuiaji mwingine sasa basi, unaweza ukakausha. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akasema, hebu ngoja, kwa mfano mimi nafanya mazoezi ili niweze kukipu figa. Watu wengine wamezoea kukipu figa, lakini baada ya mazoezi naenda kutandika chakula au kula chakula karibu mara 5 ya kile kitu ambacho kinakubalika kwenye mwili wako. Yale mazoezi yatakuwa umefanya bure tu, kwa sababu utajikuta unarudisha deposit ya fat kwenye mwili wako na unabaki vile vile. Kwa hiyo unaweza ukakausha vizuri kabisa na ukapata kiwango kinachotakiwa cha 13% ya moisture. Lakini ukipeleka store, bado mazingira ya store yako yanasababisha yale mahindi yako ya nyonye unyevunyevu kutoka hewani.
Ili yapandishe tena moisture content kutoka 13% iende 14, 15, 16, ambayo ni mazingira mazuri ya kuvu kuota. Kwa hiyo bado utakuwa ni sawa sana na sisi tunasema umebeba maji kwenye gunia, au watu wengine Waswahili wanaenda zaidi sana wanasema umetwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo utajikuta kuvu wameota na wamesababisha, alafu baadaye unasema mbona nilikausha mahindi yangu au nikausha karanga zangu vizuri tu, lakini kumbe ukujua ulivyoenda ukapeleka kwenye mazingira ya store yako, store yako inaruhusu unyevunyevu kuwepo na inaruhusu joto kutokuwepo, kwa sababu hawa fungus, hawa kuvu wana kiasi cha joto linalohitajika kwa ajili ya wao kuota na kiasi cha unyevunyevu. Kwa hiyo kwa zaidi ya 13% ya maji yanayopatikana kwenye nafaka zako kwenda juu, wana uwezo wa kuota vizuri sana na kusababisha au kuzalisha ile sumu ambayo itakuja kukusaidia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha ukaushaji unakuwa mzuri zaidi, na kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba pale unakoenda kutunzia mazao yako yanakuwa katika ubora au store inakuwa kwenye ubora ambao unakubalika. Kwanza hawa kuvu wenyewe mazingira yao ya kuishi ni udongo, na sisi tunawapata kutokana na kutotumia njia nzuri za kukausha. Watu wanachukua mahindi, watu wanachukua karanga, watu wanachukua alizeti, wanazikausha chini kwenye udongo, ambapo inakuwa ni rahisi kupata ule uambukizo wa kuvu kutoka kwenye udongo kuja kwenye mazao. Na vile vile wakati wa kuvuna mashambani, watu wakivuna mashambani, unashauriwa wakati unavuna mahindi, kama unayamenyea moja kwa moja shambani, ukiyamenya unayarushia juu ya turubai na sio kwenye udongo, kwa sababu unavyoyarushia kwenye udongo, matokeo yake ni kwamba lazima wale fungus, ile kuvu itaama kutoka kwenye udongo ije kwenye mahindi au kwenye karanga au kwenye zao lolote ulilolivuna ukatupa chini, na usipokausha vizuri wataota vizuri na watatengeneza hiyo sumu kuvu. Ukitaka kuangalia kwenye tasnia ya maabara, ukizalisha bidhaa zako 100% huwa ni 5% tu tunapima. Hizo 95% zote tunaamini, tunakuwa na trust na yule aliyezalisha kwamba amezalisha katika njia zinazotakiwa. Kwa sababu gani? Ni gharama sana kupima hivi vitu. Kwa hiyo tunapima sampuli nyingi tu, na naweza nikawaonyesha mojawapo ya sampuli ambazo tulizifanyia vipimo kulingana na miradi yetu ambayo tuna implement au tunaitekeleza. Tumewatengenezea wananchi kaushio ambalo sasa hivi wanalitumia kukaushia alizeti, wanatumia kukaushia mahindi pamoja na karanga. Eneo la mradi huu kama nilivyosema, wilayani Chamwino mkoani Dodoma, tulichukua sampuli za mahindi, tukachukua sampuli za alizeti, tukachukua sampuli za karanga. Sasa katika kuzifanyia utafiti na kuzianalyze hapa shirikani, tulikuta sampuli za kwanza ambazo zilikuwa zina wingi mkubwa wa sumukuvu ni sampuli za karanga, zikafatiwa na mahindi, alafu alizeti na yenyewe ikawa na sumukuvu. Sasa sisi tumejuaje kwamba hii sumukuvu ipo? Tuna baadhi ya vitu ambavyo vinaitwa ni standard ambazo wakati tunafanya analysis au tunafanya ukaguzi wa sampuli na vyenyewe tunaviingiza kwenye mashine. Kwa mfano hii mnayoiona hapa ni standard ya kuangalia sumukuvu inayopatikana kwenye karanga, na hii kama nilivyoeleza ni aflatoxin na hii ni B1. Hii ndio inayotuwezesha sisi kuweza hata kukueleza we sampuli yako sumukuvu tulioikuta huko ina kiasi gani, sampuli yako ina kiasi gani cha sumukuvu, kwa maana ya kwamba tutakapochukua hii tunajua ni kiasi gani kiko hapa. Sumukuvu kawaida huwa tunaipima kwa level ndogo sana, huwa tunapima kwa vipimo vya ppb, ambao ppb inasimama part per bilioni, yani kiasi kwa bilioni, part per bilioni. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi kidogo mno mno. Alafu kuna kipimo kingine ambacho tunapima kwa ppm kwa maana part per million, kiasi kwa milioni. Kwa hiyo kuna kiasi kwa milioni na kiasi kwa bilioni. Sasa ni kitu kidogo mno, lakini kulingana na tafiti pamoja na viwango vilivyowekwa, viwango vimewekwa na Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na nchi. Kuna kiwango ambacho unatakiwa wewe ukile, tuseme kwenye karanga, ambacho ndicho kitakachokusababishia mwili wako kuugua, ndicho kitakachokusababishia kansa, kwa mfano saratani. Kwa hiyo tunaangalia kama vile viwango vimezidi kwenye bidhaa kama hii, tunasema hii bidhaa viwango vyake vimezidi, kwa hiyo hii bidhaa haifai kwa ajili ya matumizi ya binadamu wala wanyama, inatupwa. Mazao au nafaka zikishashambuliwa na sumu kuvu tunazizika chini, hatuwapi wanyama. Hii sumu kuvu hii niliyoishika mnayoiona aflatoxin B, ukichukua karanga au mahindi ambayo yenyewe na fumonism ukawapa ng'ombe wanaokamuliwa, maziwa yatakayozalishwa pale yana sumu kuvu na yenyewe. Na wameipata wapi ng'ombe? Kwa sababu ng'ombe sio nafaka. Maziwa yale yamepata sumu kuvu kutoka kwenye kile chakula ulichowapa. Na ya maziwa, kwa sababu hapa mmeona kwamba hii tumesema ni aflatoxin B1, ya maziwa ni M1 na M2. Kwa hiyo ng'ombe anabadilisha hii B1 au B2 au G1 au G2 kuwa M1 M2. Kwa hiyo ukinywa maziwa unakuta sumu kuvu. Kwa hiyo mnaona sasa kwamba tulisema hii sumu inapatikana kwenye nafaka, lakini tumekuta inaenda kwenye bidhaa zingine kama maziwa. Kwa hiyo ndio maana tunashauri sisi kama wataalamu kwamba nafaka zikishashambuliwa na kuvu na zikatengeneza sumu kuvu, zinatakiwa kufukiwa chini na zisipewe wanyama. Kuna watu wana tabia kwamba mimi nina nafaka zangu, kwa mfano ngano. Ngano ng'ombe wanatafuna vizuri tu, mahindi ng'ombe wanatafuna vizuri tu. Basi mtu anaamua kuwapa ng'ombe mahindi, kuwapa ngano, yeye akijua kwamba hapa nimesave, siwezi kutupa, lakini jioni yake anakamua maziwa, anakunywa yale maziwa. Ameepuka sumu kuvu kwenye ngano, lakini amekuja kuinywa kwenye maziwa. Ndio maana tunashauri kwamba tukisha hakikisha kwamba haya mazao yameshashambuliwa na sumu kuvu imeota, njia ambayo unatakiwa kufanya ni kuyazika chini, wala yasiwe na access. Kwa kifupi sana wananchi, naomba kuwaambia kwamba moja, mtumie mashirika yenu mbalimbali kuweza kupata ujuzi na taaluma mbalimbali katika kitu cha aina yoyote ambacho wewe unataka ukifanye kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, hata kama uko kwenye biashara. Mbili, tuhakikishe katika kulinda afya ya kwako mwenyewe pamoja na afya ya wananchi wengine na wale wa customers wako, wale wateja wako. Kama unafanya biashara za nafaka, hakikisheni tunakausha katika ubora na kiwango kinachotakiwa. Tutakuwa tumeishinda hii sumu kuvu.
Mtazamaji, huyo ni mkurugenzi wa tafiti za viwanda TIRDO Humphrey Ndosi, ambapo kikubwa ametoa wito kwa wananchi kuacha kutumia vyakula hovyo kabla ya kufanya uchunguzi mdogo kabla ya matumizi ya kula, ambako kunaweza kusababisha magonjwa hatari kama ini na kansa za aina mbalimbali. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacob Maltin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.